Asante. Eti mwanangu. Mama Sara. Mama Sara.
Habari za hapa?
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi sote. Sambamba na hilo, ndugu zangu, tuna kazawadi kadogo kadogo ambako tutakuwa tunakatoa kwa kila mmoja. Basi mridhie kupokea hiyo zawadi ndogo tutakayowapatia.
Hongera. Hongera sana. Unaendeleaje sasa hivi? Basi sina. Hongera kwa kupata mtoto. Ni jinsia gani? Wa kiume. Hongera sana.
Kwani huko mlishaenda? Yaani hapo mlishaenda na watu hapa. Majina yanaitwa Victoria Joseph Njembela, niimbia kwaya Mtakatifu Verena parokia Mlimba. Tumekuja hapa kwa ajili ya matendo ya huruma kwa ajili ya somo wetu Mtakatifu Verena. Tupo kempu hapa Mlimba kwa ajili ya kutoa kuwaona wagonjwa na wale waliokuwa wamejifungua. Tunatoa kile tulicho nacho kwa ajili ya wagonjwa.
Twende bwana wewe.
Uwanjani. Jamani, hizi dharau.
Fungwe hatuzuii. Mradi mimi mwenyewe ni hapo nimepigiwa simu tu ghafla, nimeombwa tuje mara moja, lakini kuwa na baya kukosa muujiza. Sawa, kama una hapo labda sasa, hebu kwanza kuomba kwanza, wewe mwite uelewa. Nani makoa.
Leo imetupendeza kuja kuwatembelea wagonjwa na kuwajulia hali, kuwafariji pia na kusali pamoja kwa siku ya leo, Dominika ya leo. Basi kabla ya yote, basi tusali tu sala fupi. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Kwa jina
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Basi zaidi ya hapo, wagonjwa wetu tuna kazawadi kadogo, basi tutakatoa, mpokee, naomba mpokee zawadi yetu ndogo
Pole.
Hiyo mbele yenu ni kwaya Mtakatifu Verena kutoka parokia Mlimba. Leo imempendeza Mungu kuja kuwaona wagonjwa na kuwajulia hali na pia kuwafariji na kuweza kusali pamoja kwa sala fupi, na baada hapo ratiba nyingine itaendelea. Basi tusali pamoja kwa jina
Kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini tuokoe maovuni. Umejaa neema, Bwana yu nawe.
Wapendeza, tutarudi tena siku nyingine.
Pole sana.
Wagonjwa poleni jamani, mnaendeleaje? Mpaka nyingine hapo.
Nimetoa muda mrefu. Ah, hii hapa naweka nini?
Naomba mafuta. Hii hapa. Naomba mafuta.
Mafuta nani?
Malizia hapo. Basi tunawatakia heri na baraka wagonjwa. Sisi tunaendelea na ratiba nyingine. Tumalizia hapo. Tunakuomba Mungu wetu uwatie nguvu hao wote wanaoteseka na walipo vitandani, ili kesho waweze kupata nguvu, waweze kuinuka, wakarudi nyumbani, wakaweza kuungana na familia zao wakiwa na uhai mkubwa, na hatimaye waweze kuiendeleza taifa hili kama kawaida. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Basi pamoja na hayo, tuna kazawadi kadogo kwa wagonjwa wetu, basi tuomba tuwakabidhi. Naomba
Timotheo, pole. Ulifanya nini?
Uliungua na moto. Pole. Unaendeleaje? Be?
Huwa nakuja kuja.
Unaendelea vizuri.
Mara nyingi pale kanisani huwa nakuja kuja. Dhambi kwache bwana.
Aliungua moto kabisa.
Haya, asante mama.
Moto kabisa. Wapunga au moto tu?
Moto ulikuwa jikoni, alikuwa anaungua
Halo, pole mama.
Mna muda gani?
Pole sana.
Pole. Unaelekea wapi sasa?